Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Na Baba, tunakushukuru kwa neno. Wewe ni wa ajabu sana kwetu. Tunalipenda neno lako na tunalijia kwa kicho, na tunatarajia neno litatuletea uponyaji katika maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Miaka kadhaa iliyopita niliandika kitabu kiitwacho Taji la Maua Badala ya Majivu. Mwaka 1994 niliandika kitabu hiki. Kina kiasi kidogo cha ushuhuda wangu na kisha kinazungumzia juu ya hatua za kufuata ili kuweza kushinda majeraha ya kihisia au aina yoyote ya unyanyasaji katika maisha yako. Kitabu hiki kimejaa habari nzuri na vidokezo vichache vitakavyokusaidia kwanza kufurahia maisha ambayo Yesu alikufa ili aweze kukupatia. Nitafundisha juu ya jambo hili katika Isaya 61 kifungu cha 1 hadi cha 3. Kuna maandiko ambayo yalinisaidia katika miaka ile mingi ya pengine naweza kusema maisha ya kuchanganyikiwa katika Mungu. Kwa sababu mara kwa mara tunafikiria, unaona, sasa nina Kristo, ninaenda kanisani, kila kitu lazima kianze kubadilika katika maisha yetu. Lakini haifanyiki hivyo kila wakati. Nilikuwa kwenye dhehebu kubwa na nilifuata maagizo ya kanisa na nilijiunga na kanisa, na cha ajabu hakuna mabadiliko makubwa yalitendeka katika maisha yangu. Sasa nina maarifa ndani yangu kwamba ya Kristo kama Mwokozi wangu, na nilisikia ujumbe mzuri wa kimsingi juu ya neema. Nilielewa neema, nilielewa mambo yanayohusu mafundisho tunayopaswa kuelewa. Nilisikia mafundisho mazuri juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, damu ya Yesu, kufa na kufufuka kwa Kristo, lakini sikufahamu kamwe mambo yanayohusu maisha yangu ya kila siku. Na mnamo mwaka 1976 Mungu aliyagusa maisha yangu katika njia ya ajabu na akanitia njia ya neno lake, na nikaanza kuchambua neno la Mungu. Nikaanza kutambua kwamba nilikuwa na matatizo mengi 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 sana katika nafsi yangu ambayo yalikuwa ni masalio ya unyanyasaji wangu wa utotoni. Unaona, mara kwa mara tunapokuwa katika hali inayotuumiza, au pengine wakati ukiwa mtoto ulikuwa katika mazingira ambayo uliumizwa, pengine hukupendwa wala kusikizwa, pengine ulitukanwa sana, au mtu fulani aliyejaa hasira alikwambia wakati fulani kwamba hufai lolote, au alitafuta makosa kwako na kusema mambo ya kukutoa makosa, hutafanikiwa kwa chochote, kwa nini usiwe kama kaka yako, kwa nini usiwe kama dada yako, chochote wanachosema watu waliokasirika, au pengine ulinyanyaswa kimapenzi kama mimi na babako, mamako, au mtu mwingine katika familia yako, pengine na jirani. Pengine ulifanywa hivyo mara moja au mbili. Kwa wengine haya ilitokea miaka mingi imepita kama nilivyopitia mimi. Pengine ulinyanyaswa kimwili. Najua watu kadhaa waliofungiwa kwenye kabati, walionyimwa chakula, waliopigwa vibaya kwa sababu walikuwa na wazazi wenye akili punguani au wazazi waliojaa hasira. Inashangaza sana kusikia yale mambo ambayo watu huwatendea wengine. Lakini kitu kimoja ambacho kimenisaidia sana ni kukumbuka kwamba watu walioumizwa huwaumiza wengine. Watu walioumizwa huwaumiza wengine. Sidhani kuna watu wengi ambao huamka kila siku na kusema hivi, leo nitaona kama nitaweza kuyavuruga maisha ya wengine. Kusema kweli, naona kwamba watu wakati mwingi wanatenda kufuatana na uchungu wao wenyewe. Na kile anachotaka shetani bila shaka ni mtu atuumize na kisha tukasirike na tuwe na uchungu na kisasi, tuwe na tuingizwe kidude begani mwetu na tuishi tukijisikitikia na kujiingiza katika aina nyingi za mazoea mabaya, na kisha kuishi tukimchukia mtu mwingine na kumuumiza mtu mwingine ili ageuke na kutenda jambo lile lile. Na hapo sasa tabia hii inajirudia kutoka kizazi hadi kizazi na hadi kizazi. Lakini niko hapa kuwatangazia habari njema usiku wa leo kwamba ikiwa umeumizwa hapo mbeleni, si lazima waumize wengine. Una nafasi ya kulitaja jina la Yesu na kuamini nguvu za Mungu kwamba zitakuponya kabisa na kukufanya uhisi kana kwamba mambo haya hayakutokea kwako kabisa, na pia zitakuwezesha kutowaumiza watu wengine katika kizazi chako. Na hilo linapendeza sana, habari njema. Amen. Mpigeni Mungu shangwe.
Katika miaka hiyo ya kwanza nilihitaji sana kuamini ahadi za Mungu kadri nilivyokuwa nikijifunza haya na kuyatekeleza maishani mwangu. Sitawaambia kwamba ikiwa umeumizwa vibaya sana na umeathirika vibaya nafsini mwako, akili zako zimechanganyikiwa, hisia zako zimevurugwa, hujui jinsi ya kufanya maamuzi yafaayo, pengine unataka kudhibiti kila kitu, au pengine umejikalia tu na hutaki kufanya maamuzi yote halisi, unaelea tu kwenye maisha na kusubiri kuona kile kitakachotukia siku hadi siku. Itachukua muda mrefu na bidii na kujifunza na maombi ndipo uweze kuupata uponyaji ambao ni wako kwa sababu ya damu ya Kristo. Kile tulicho nacho kihalali kama thawabu kutoka kwa Mungu, sharti tujifunze jinsi ya kukitumia katika maisha yetu ya kila siku. Na wakati mwingine watu huchanganyikiwa kwa sababu wanasema, lakini ulisema Yesu aliniweka huru. Sasa mbona basi siko huru? Ulisema kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Kwa nini basi ningali katika hali mbaya? Ulisema kwamba angenipa taji la maua badala ya majivu, lakini mbona maisha yangu yanasambaratika? Kwa sababu mambo hayo yote ni ya kila mmoja wetu. Kila mtu anayeangalia TV, umeumizwa, kuna mtu alikunyanyasa, alikutumia vibaya, umeachwa, umesalitiwa, watu wa rika lako walikubeza, umekataliwa, iwe ni kitu gani, na sasa hivi umejeruhiwa kihisia, kile ninachoweza kuita mtu aliyevunjika moyo. Habari njema ni kwamba tayari Yesu amekuweka huru. Tayari yeye amekuweka huru. Sasa sehemu moja ya kazi yangu kama mwalimu katika mwili wa Kristo ni kukufundisha jinsi ya kutoka jela, ambapo hizo jela ambazo tayari zimefunguliwa milango, ili nikufundishe uone kile ulicho nacho na uamini kwamba utakifikia na uanze kukitekeleza maishani mwako. Ni safari ya ajabu. Ya ajabu kabisa, safari ya ajabu. Wangapi miongoni mwenu wanafikiri wameelewa kile nilichosema sasa hivi? Angalau kwa kiwango fulani. Sawa. Na inasaidia kuelewa hiyo, kwa kuwa basi hushangai ikiwa nimeokoka nina kasoro gani? Unajua unaweza kuokoka lakini huenda hujafanya upya akili yako bado. Niliokoka lakini we akili yangu ilikuwa jalala la taka. Sikujua jinsi ya kufikiri kwa njia sahihi. Nilikuwa natoa makosa na kuwahukumu watu na kuwashuku na kukasirika, na mawazo yangu mengi yalikuwa giza na ya upweke, na sikujua kwamba kila wakati niliposoma haya nilikuwa najifunza jinsi ya kufikiri kwa njia tofauti. Kama tungejua jinsi hili lilivyo la thamani, tutatumia muda mwingi zaidi katika jambo hilo kuliko kutumia sekunde chache tu kwa siku, pengine kwenye siku nzuri. Amen. Hisia zangu zilikuwa katika hali mbaya, sikujua jinsi ya kuchangamana na watu, nilikuwa jinamizi katika mahusiano, na hiari yangu ilikuwa imeharibika kabisa. Nilitoka kutoka kwenye hali moja mbaya hadi nyingine. Nilikuwa nijitawale, au nikiwa niko na mtu aliye na nguvu kunishinda, basi angenitawala. Kwa hivyo ningetoka kutoka mtu wa kutawalwa hadi mtu wa kuwatawala wengine, na mtu wa kutawalwa hadi mtu wa kutawala. Na hivyo sivyo anavyotaka Mungu tuishi. Na ninampa taswira kiasi ya baadhi ya matatizo niliyokuwa nayo, kwa sababu nataka mjue kwamba ingawa nimeokoka na naenda mbinguni, nilikuwa katika hali mbaya, kwa sababu nilihitaji uponyaji nafsini mwangu. Nilidhani nilipomwondokea babangu nikiwa na miaka 18, basi nilikuwa mbali na hilo tatizo, kwamba sikuwa na shida yoyote tena, nitaliondokea hili tatizo na kisha huo ndio utakuwa mwisho wake maishani mwangu. Lakini sikutambua kwamba ijapokuwa nililiondokea lile tatizo, nilikuwa nalo katika nafsi yangu. Nilikuwa bado nina matokeo yake nafsini mwangu. Na watu wengi hawatambui kwamba wanahitaji uponyaji nafsini mwao. Kule kuondokea kitu kinachokuumiza hakumaanishi kwamba hicho hakikukujeruhi. Yesu alisema kwamba alikuja kuwaponya waliopondeka, kuwaweka wafungwa huru. Je, mtu aliyepondeka moyo ni nani? Ninaamini ni mtu ambaye amepondeka katika utu wake. Wamejeruhiwa katika utu wao. Kila mtu huja hapa duniani na hisia alizopewa na Mungu. Utu wako hukua kwa kiasi kikubwa kutokana na hiyo hisia yako, lakini mambo yanayotokea kwako haswa katika miaka ya kwanza ya maisha yako. Sawa, nilizaliwa mtu mwenye nguvu aina ya A, mwenye bidii, mtu ninayekasirika haraka. Mimi hufanya maamuzi ya haraka, ni mjasiri, nilizaliwa niwe kiongozi, ninaweza kuwapa watu motisha, lakini nilijeruhiwa. Babangu alininyanyasa kimapenzi tena na tena na tena wakati nilipokuwa na umri kati ya miaka 12 na 15. Kimsingi hayo ndio naweza kukumbuka. Mamangu hakujua afanye nini juu ya hayo, kwa hivyo hakufanya chochote. Kwa hiyo alininyanyasa na mama akaniacha, na nikaishi miaka mingi nikiwa pweke, pweke, pweke kabisa, pweke kabisa. Kwa hiyo yale yaliyotokea kwangu katika utu wangu ni kwamba utu wangu ulianza kuwa utu wa kuwatawala watu. Ningeweza kukatakata vipande katika dakika chache tu kwa mdomo wangu. Amen. Sasa unaona, Mungu aliweka karama katika kinywa changu. Kusema kweli, mimi ni mdomo katika mwili wa Kristo. Yaani, ikiwa hujagundua, kazi yangu ni hiyo, kuongea, na sifanyi kitu kingine vile, siimbi, sipigi ala yote ya mziki. Ninaongea, upako wangu uko kinywani mwangu. Na ninaongea kila mahali duniani kupitia kwa runinga. Kwa hiyo si ajabu ndiyo maana adui alifanya kazi kupita kiasi wakati nilipokuwa mdogo sana tu, akijaribu kuhakikisha nimeumizwa na kujeruhiwa ndani kiasi kwamba nilikuwa na huu ugumu nafsini mwangu, kiasi kwamba kila wakati nilipofungua mdomo wangu, kitu kigumu kilitoka kinywani mwangu, kitu kinachochoma. Mungu alinipa kipawa niwasaidie watu, na shetani alinijeruhi. Kwa hiyo akadhani kile ambacho ningeweza ni kuwaumiza watu. Lakini nashukuru Mungu, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Anaponya waliopondeka, anafungua milango ya gereza na anawaweka wafungwa huru. Amen. Na ninataka niwaambie usiku wa leo kwamba Yesu anaweza kukuponya kila mahali panapouma. Hakufa tu ili siku moja twende mbinguni na kuwa na jumba kubwa angani na hatimaye kuwa na furaha. Uzima wa milele huanza mara tu tunapompokea Kristo. Na uzima wa milele unajumuisha uzima kama alio nao Mungu sasa. Na ninaweza kuambia haketi mbinguni usiku wa leo akijisikitikia. Hajajaa uchungu na kisasi, hajafadhaika, hajavunjika moyo, hajapondeka au hajakata tamaa. Na tuna aina hiyo ya uzima ndani yetu ikiwa tu tutaweza kuutoa ndani yetu na kuweka katika nafsi zetu, ambapo unaweza kuanza mchakato wa uponyaji tunaohitaji na kisha unaweza kuonekana katika maisha yetu. Mungu anataka utoke hapo usiku wa leo ukiwa umeamua kutotumia usiku hata mmoja kuishi na vyura. Ati nini? Sasa mambo ya vyura yamekujaje? Hebu na tuangalie Kutoka sura ya 8. Kutoka 8, Waisraeli wakiwa utumwani walimlilia Mungu awatumie mkombozi. Musa ambaye alikuwa mfano wa Kristo alitumwa kwenda kuwakomboa. Farao ambaye anawakilisha Ibilisi hakutaka kuwaruhusu waende. Kwa hiyo Mungu akatuma mapigo moja baada ya lingine. Maisha yako yatakuwa mabaya hadi uache watu wangu waende. Moja ya mapigo hayo yalikuwa vyura. Sasa sura ya 8 kifungu cha kwanza, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Na ndipo hapo usiku wa leo kuambia kwamba tunamtangazia Ibilisi, wape watu wa Mungu ruhusa ili wapate kumtumikia. Amen. Nitakuwa msemaji wa Mungu leo na niseme Bwana asema, wape ruhusa watu wangu waende. Amen. Tena kama ukikataa kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote kwa kuleta vyura. Na huo mto utafurika vyura, nao watakwea juu na kuingia ndani ya nyumba yako, na ndani ya chumba chako cha kulala, na juu ya kitanda chako, na juu ya watu wako, na ndani ya meko yako, na ndani ya vyombo vyako vya kukandia unga na kwa ngano yako. Mungu anachora picha hapa, vyura kila mahali. Unajua, ikiwa una dhiki katika maisha yako, iko kila mahali utakapokwenda. Vyura, vyura vya kujisikitikia, Vyura vya hasira, vyura vya uchungu, vyura vya chuki. Jamani, tuko pamoja hapo? Utawasamehe lini wale watu waliokuumiza? Utaacha lini kusema ni vigumu, vimezidi, si haki? Sasa hivi, sasa hivi, siku ni hii Bwana amefanya. Furahini, shangilieni. Isaya 61, 1-3. Maandiko haya yanapendeza sana. Sasa huyu ni Isaya akitoa unabii juu ya Yesu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie habari njema kwa wanyenyekevu, maskini na waliofungwa. Nyinyi mnafahamu kwamba Yesu hakusomea kwenye chuo cha Biblia? Hata mimi sikusomea. Na nimedai kile kile alichodai Yesu. Ninafaa kwa sababu amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema, maskini na wale waliofungwa. Sasa sikusema kwamba Yesu hakusoma. Alisoma wakati wote na nina hakika alisoma chini ya usimamizi wa wasomi, lakini najaribu tu kusema kwamba ikiwa ulikosa elimu kidogo, hiyo haimaanishi Mungu hawezi kukutumia. Mungu anaweza kukutia mafuta utende mambo makuu. Ni karama ya Roho Mtakatifu inayokuja kwako na kukuwezesha kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Hebu niwaambie kitu, wewe ni muujiza unaosubiri kutendeka. Amenituma kuhubiri habari njema kwa wanyenyekevu, maskini na waliofungwa. Amenituma kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka wa kiroho na kimwili uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya uhuru wao, na kufungua macho ya waliofungwa. Kwa hivyo ni hivi, milango ya gereza imefunguliwa, na ninatumaini nitayafungua macho yenu usiku wa leo kupitia kwa neno la Mungu ili muone, kwa sababu ukiona na useme sina haja ya kuishi hivyo tena, sina haja ya kutegwa na mambo yangu yaliyopita, sina haja ya kuhisi sina maana kwa sababu mamangu aliniambia hivyo nilipokuwa na umri wa miaka 10. Sina haja ya kuhisi kwamba ni makosa yangu, kwamba jirani yangu alininyanyasa. Sina haja ya kuishi maisha yangu nikiwa nimejaa chuki na uchungu. Hii ni siku mpya. Huruma za Mungu ni mpya kila siku. Na leo ni mwanzo mpya kwangu na ni mwanzo mpya kwa kila mmoja wenu, na mwanzo mpya kwa kila mmoja wenu anayetazama kwa kupitia televisheni. Unajua tunawapenda nyinyi mnaoangalia kupitia runinga. Nyinyi ni wa ajabu. Asanteni sana kwa kuangalia kipindi changu, na ni matumaini yangu na maombi yangu kwamba kitakuponya, kwamba neno la Mungu litakuponya katika kila sehemu ya maisha yako. Kuwatangazia waliofungwa uhuru wao na macho ya waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa kibali chake uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Ninapenda kibali. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu hufanya vitu vifanyike kwa ajili yako na hustahili vitu hivyo. Unasema tu wow. Na ninapenda hiki kitu kuhusu kisasi cha Mungu wetu, kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba unaweza kupumzika na Mungu atapambana na maadui zako. Alisema, nimetiwa mafuta kwa fariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji la maua badala ya majivu. Sasa unajua tuna wanaume wengi hapa na unaweza kusema taji la maua badala ya majivu, hayo ni mambo ya wasichana kidogo, si unajua? Hebu niwaambie ndugu zangu, unaweza kutumia urembo kiasi mara moja moja. Amen. Wangapi wako namna hiyo usiku wa leo? Mtafuata hilo? Sawa. Kwa hiyo mko kwenye duka la urembo kwa ajili ya nafsi zenu leo. Wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Na kifungu cha 7 na cha 8 kilinisaidia kuendelea kwa muda mrefu. Badala ya aibu yenu ya awali mtapata maradufu. Hiyo inamaanisha thawabu au fidia. Na badala ya fedheha watu wenu wataifurahia sehemu yao. Sasa eleweni hili. Basi katika nchi yao, si wakati watakapokufa na kwenda mbinguni, basi katika nchi yao watamiliki maradufu kile walichokuwa wamepoteza, na furaha yao itakuwa ya milele. Sasa hebu bahatisheni kinachokuja, maradufu kwa tabu zenu. Si tabu zenu maradufu, baraka maradufu kwa tabu zenu zilizopita. Unasema kuna chochote unachopaswa kufanya? Ndiyo, Roho Mtakatifu atakupa maagizo. Atakuongoza na kukuonyesha njia. Roho Mtakatifu ni mshauri wetu, na anajua haswa cha kufanya wakati gani, ili turudi katika hali nzuri na tusiangamizwe na shida hizo. Taji la maua badala ya majivu, maradufu kwa ajili ya tabu zako. Kwa nini? Maana mimi Bwana naipenda hukumu. Napenda hapo, Mungu ni Mungu wa haki. Mnajua hii inamaanisha nini kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki? Inamaanisha tu kwamba nakifanya kila kilicho makosa kuwa vizuri. Inapendeza, sinapendeza hiyo? Sasa, ikiwa mnyenyekevu, maskini na unayeteswa, umejeruhiwa, unahisi umepotea, ikiwa umeharibiwa, ukiwa umeyaharibu maisha yako, huna haja ya kujikunja kwa aibu na uoga, kwa sababu wewe u mtu yule ambaye Yesu alikuja kwa ajili yake. Alikuja kwa ajili ya wale walio wagonjwa, si kwa wale walio wazima. Unajua kuna aina nyingi za unyanyasaji. Ningependa kupitia kwa haraka. Kuna unyanyasaji wa kimapenzi, unyanyasaji wa maneno, unyanyasaji wa kiakili. Hata kuna unyanyasaji wa kiroho. Watu wengine hata huwa chini ya viongozi wa kiroho wanawanyanyasa. Kuna aina nyingi za unyanyasaji. Unyanyasaji wa kihisia, kuna unyanyasaji wa maneno, maneno tunayoambiwa ambayo huharibu mambo. Biblia inasema mauti ya uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Wangapi miongoni mwenu mmepitia unyanyasaji mkubwa wa maneno katika maisha yenu? Unaona, hao ni watu wengi sana. Ibilisi yu hai na mzima katika sayari ya dunia. Je, kuna mtu amegundua hilo? Lakini nitawaambia mtu mwingine ambaye ana kitu cha kuwaambia. Huyo ni baba yenu wa mbinguni. Na sasa hivi ndivyo mnapaswa kujifunza kuamini. Si yale aliyokuambia mama yako ndiyo yana umuhimu, ni yale aliyosema Baba Mungu ndiyo ya maana. Si yale aliyosema baba ndiyo muhimu, ni yale aliyosema Baba Mungu ndiyo muhimu. Si yale aliyosema mwalimu wako au mwanafunzi au mwenzako au ndugu yako. Hata ikiwa wazazi wako hawakukupenda kamwe, hebu nikutie moyo usiku wa leo kwamba, na tafadhali usielewe hili makosa, lakini haijalishi, kwa sababu Mungu anakupenda. Mungu anakupenda na anakupenda milele na kikamilifu na kabisa na bila masharti. Kusema kweli, naweza kusema kwamba wazazi wangu hawakunipenda. Yaani mamangu alinipenda, lakini humpendi mtoto kweli ikiwa utamuacha akiwa katika hali kama hiyo. Sasa alikuwa na udhaifu, alikuwa muoga, ninaelewa hayo yote, sina ubaya na yeye. Lakini sikupata upendo ule ambao mtoto alipaswa kuupata. Lazima tujifunze juu ya upendo wa Baba Mungu kutoka kwa wazazi wetu. Lakini hatufanyi hivyo. Lakini hujachelewa kuanza sasa hivi. Sijali ikiwa umekaa hapa usiku wa leo na una miaka 75, unaweza kuanza usiku wa leo kupokea upendo wa Mungu. Sasa upendo wa Mungu ndio unaoponya nafsi zetu zilizojeruhiwa. Na kwa hiyo nitaonyesha andiko katika Waefeso 3:16 ambalo nataka muanze kuomba kwa ajili ya maisha yenu kila siku. Waefeso 3:16. Mimi huomba hivi karibu kila asubuhi. Unajua, ukianza kulitamka neno la Mungu, unaanza kuliamini na kulinena kinywani. Unaanza kuliomba neno hilo kwa Mungu. Yeye hana budi Kutimiza ahadi zake mwenyewe ikiwa utaziamini. Amen. Kwa hiyo unasema, Baba, ninaamini hili na nalipokea leo. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake mwenyewe anayekaa ndani yenu katika utu wa ndani. Haleluya! Roho Mtakatifu, njoo uingie ndani ya utu wangu. Njoo leo Bwana na uingie katika utu wangu, kwa sababu sitakuwa mbaya, nitakuwa mzuri. Sitakuwa na huzuni, nitakuwa na furaha. Sitakasirika, nitashukuru. Sitajaa hali ya kujihurumia leo. Nitatoka mahali hapa na niende nikamsaidie mtu anayehitaji kusaidiwa. Njoo Roho Mtakatifu na uingie ndani ya utu wangu. Wangapi kati yenu wataanza kuomba namna hiyo kila siku? Kila siku.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711855855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.